Ebu Chiku, fanya hivi, mimi nakujua wewe ni mama jenereta, ni chaubishi, mama kisilani, cha ugomvi. Hebu fanya kitu kimoja, naomba tu umfuatie mama yangu mimi ambaye ni mama mkwe wako wewe, ambaye kamzaa mume wako mimi. Naomba kamuendelezee maji ya kunywa umletee. Ya nini sasa anakuwa ni vurugu, ubishi ubishi, kelele, yani upeke yako tu ulikuwa unanipa nanili maumivu ya kichwa. Sasa hivi tena huu na mama yangu amekuja, mnataka tena muwe ni nyinyi tu vita ya kelele ya maneno kweli jamani.
Hivi wewe mkebe unajizima data eh? Umenisahau si ndio? Yaani mimi nitoke kule chumbani tena unaitwa kwa masimango, sijui chakomwe, chembamba, sijui nyoka, sijui nini, alafu nije tena hapa naanza tena kupigwa tena masimango, mabango, manini, alafu nilete maji nilete. Wewe umekalisha hapo milonjo yako, umetulia tu hapo na kiduku chako, si ndio? Kwa kunionaje mimi? Fyenye kimamo mwanangu anakuita hapo mkebe, naona mwangalie hapo tu. Mimi nilikwambia mwanangu akakana kupanda hapo kichwani. Yaani haiwezekani unashinda kumrushia mikono miwili mitatu hapo ukamweka hata haro. Yaani unashinda kumwekea hata mikono miwili mitatu hapo, akili kamsogea, adabu kamshikapo. Anakuita hapo mkebe, naona mwangalie hapo tu.
Mama dunia yetu sisi na ya kwenu ni tofauti. Sasa hivi ukisema umguse hapo mwekelee mikono miwili mitatu, hiyo kesi mama unaweza ukalalepo jela. Yaani nikwambie tu, yaani cha msingi hapa mimi namjua vizuri tu. Kwa hata kama nijibu vipi niisha mzoea. Huwa kana kelele kelele tu, yani kilichobaki tu mimi ni kujuta kwamba ilikuwaje kuwaje nikajichanganya hapo mpaka nikajikuta na huyu kiunzi. Kwa hapo cha msingi, yani kumpiga yani sio suluhisho. Tena hapo ndo utachochea yani kama vile kiberiti umewashia kwenye petroli. Maana moto wake huyu. Mama umjui vizuri. Yaani hiki kiumbe hukijui vizuri. Kelele chake utafikiri kingola cha kiwandani. Yaani hapo yani I say.
Tena umwambie vizuri tu. Yaani mimi sigusi, na ukinigusa nakwambia nyumba itaporomoka yote, itashuka chini. Yaani wewe mamako anakuja tu hapa ananipelekesha na wewe upo tu. Yaani unakodoa mimacho yako tu, unaitwa nyoka, naitwa nini, naitwa chakomwe, si cha nini. Upo tu unaona raha kwamba yani nani imepata mkunaji sasa, si ndio? Upo tu hapo tu unangazangaza kiduku tu, huna cha maana lolote la kufanya huna. Wewe chakomwe wewe, hemu jishikiliepo, sawa? Mimi kuniona nimekaepo tu hapa kwamba mwanangu ni zezeta sijui nini nini, sio mimi. Hii ni mashine ingine. Hii ni mashine ya kusaga na kukoboa. Yaani mimi sikawii kabisa kukuchemshepo. Yaani naweza nikanyanyukepo hapa nikakuwekelea viwili vitatu tu, mwili ukakuchemka na adabu kakushikepo. Yaani mimi ni kifungu kingine. Jiangalieko, huu ni mziki mwingine. Oho, mimi nimetoka ukuliani kule. Yaani ukuliani kabisa penyewe kule mara. Kwa hiyo sisi hatunaga chambambamba. Ni muda mchache tu kukivuruga. Kuharibu hali ya hewa mimi ni sekunde. Shenye kimamo. Aya, nichemshepo unavyosema, si ndio chemshepo nione. Changamka mama mtu, ehe. Nakusubiri hapo nichemshepo. Haya, wewe kichuguu, mtu wa makumbusho, maana unafaa kuwekwa makumbusho wewe. Siku zingine ukimwona mtu, jiangalie kwanza ulivyo, alafu ndo umsemeshe, sawa? Kwa sababu hapo ulipo tayari umeshanishusha grade. Mimi sio mtu wa kusemeshwa na wewe, kusimamishwa na wewe. Sawa? Inabidi muda mwingine angalia hadhi yako, alafu usimamishe mtu wa hadhi yako. Kama ulivyo kichuguu, tafuta kichuguu mwenzako ndio umsimamishe, umuongeleshe. Sawa eh? Hebu ona sasa aibu ilivyokushuka. Mtu mwenyewe huna lolote, eh? Eti oh, sijui mrembo. Mrembo wanaita watu wenye magari, wenye magari yao, wenye mvuto wao. Sasa mtu mwenyewe mweusi kama kichuguu, uko hapa kazi kunitia mikosi, tunaharibu tu siku yangu. Kwanza sikutegemea kama leo ningekuja kuitwa na kiumbe wa ajabu kama wewe. Eti oh, mrembo. Mrembo hiyo kuio. Ehe, yani wabongo bwana. Yaani mtu unamfariji maskini ya Mungu, anajisahau alivyo, anajiona na yeye. Sasa mtu mwenyewe kuangalia wewe kwanza, miguu yenyewe utafikiri kuni za shughuli, mwembamba umenyooka hivi, utafikiri nguzo ya umeme umekaa hivi. Yaani ukigeuka nyuma ni pasi iliyopigwa hiyo. Yaani achana na pasi zile za mkaa, ile ya umeme, mazee za umeme ndo zinanyoosha vizuri. Ni pasi, yani mgongo mpaka huku chini, sioni tofauti, ni mseleleko tu.
Alafu sasa hivi unaanza kusema eti oh, jiangalie. Ha, nijiangalie mimi au wewe? Mtu mwenyewe ukienda, upepo ukija hapa si unapeperuka wewe?
Ishi, we kaka vipi? Wewe kwani alikwambia nani uzuri wa mwanamke ni mpaka sijui awe na nini nyuma huku, sijui ana mzigo, sijui ndo mnaita nyashi. Uzuri wa mwanamke akili, kujitambua, yani akili. Yani akili ndo kitu ambacho cha muhimu. Mengine haya ya ziada tu. Kwa cha muhimu tu hapa ni kuwa na akili, kujitambua. Sijui kuwa na mzigo, sijui nyashi, hamna lolote.
Uzuri wa mwanamke akili eh? Aya, hebu itikisa hiyo akili yako inivutie nione.
Ishi, we kaka vipi nini? Umechanganyikiwa nini? Achana na mimi kwanza.
Na kamdomo fyoko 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 kule. Naongea sana. Eti oh, mwanamke akili. Uzuri wa mwanamke akili. Akili? Alikwambia nani si tunaona akili? Tikisa vitu tuvione.
Gubu. Ya harabi Mungu wangu leo. Yaani maisha yalivyo magumu haya. Sijui hata nifanyeje. Yaani nyumba yenyewe hii tumepanga chumba kimoja na mdogo wangu huyo. Na mdogo wangu ni haeleweki. Nimejitahidi kumsomesha mwe, lakini wapi, shule imemshinda, kutwa kuzulula mikiguna njia. Yaani nashindwa hata nifanyeje mzigo nilionao mie. Ya Rabbi Mwanaidi mtoto wa watu, yamenikuta mie. Toba roho yangu jamani. Yaani mpaka na toba roho yangu walivyobamiza mlango huyu mtoto. Haya waniletea jipya Latifa. Umefanya nini huko? Mbona wabamiza mlango kama vile waingia chooni wabanwa na haja, alafu wafika hapa hata salamu hakuna, wakunja uso tu. Shida nini huko? Umeyakorofoa manini huko kama kawaida yako? Waenda kusababisha matukio huko, waniletea mimi visa. Haya wafanya nini huko we Latifa? Yaani dada, nimekutana na jitu limenivuruga. Yaani mimi kweli, yaani wakuniambia mimi kwamba sijui sina nyashi, eh? Mimi wakuniambia kwamba sijui nimepigwa pasi, nimenyooka, sijui nipo hivi kama sijui mti wa mpapai, sijui. Kweli dadangu, kweli mimi wakuambiwa hivyo? Ya halabi, roho yangu tulia. Yaani kajua labda umeenda kuyafuruma manini, umebamia genge la watu, umekamatwa vikoba, sijui umefanyaje huko, sijui umeenda kuiba mume wa mtu, umevurungua nini nini. Kumbe wakutana na mtu kakuchana makavu. Sasa hapo kwani shida nini? Cha kufanya ukunje uso kama umelamba limao bichi, wavurumuka vuu, wabamiza mlango wangu. Wataka kunivunjia mlango, waje hapa sila wataka nimalizia mie. Cha ajabu nini? Yaani nijua dada, baada ya kusikia hivi, na wewe labda na wewe hasira zitakupanda, utaanza nini kunihurumia, labda nini kuulizia huyo kijana nimekutana naye wapi, na wewe waanza kusema kwamba eti cha ajabu nini? Kwa hiyo umefurahia mtu kuniambia mimi nimepigwa pasi, sijui nimenyooka, sijui sina shepu. Kwa hiyo unafurahia? Sasa wataka Mwanaidi na mimi nimwogope Mungu, nianze kukunafikia mdogo wangu? Ni kweli mdogo wangu umenyimwa, wanaitaga nini sijui mzigo, sijui nyashi. Mdogo wangu umenyooka, eh? Yaani umenyimwa. Sasa cha ajabu na weye hujui kujistili. Mtu mwenyewe ni kweli umenyooka, upo kama ulivyo. Yaani uchogo paka unyayo, nikiweka hivi lula, yaani kabisa inasimama hivi. Mdogo wangu ulivyojaliwa kunyimwa nani? Na wewe sasa kujistili huwezi. Kwa hapo mimi siwezi kukusapoti mdogo wangu. Waniona mie? Mie nimeona imejistiri kakilemba kangu, navaa nguo ndefu, nimetulia mtoto watu, na nimekubali kwamba sina hiki sina kile. Ila weye hii we dada hufai, hufai kabisa, niwezi kumfariji mtu we dada, una roho mbaya wewe.